Sawa. Kwa majina naitwa Billy or Sergeant Atam, ama kwa jina ingine naitwa Raila Ambassador at large. Kulingana na kitu yenye CS Murkomen ameongea leo ama orders yenye ametoa leo, mimi naona CS Murkomen ako sawa kabisa. Kwa nini nasema hivi? Juu imefika wakati sasa Mkenya hataki kusikia maneno ya security inafaa ikuwe namna gani. Hatuwezi kuwe na nchi yenye watu wana overrule police officers. Police officers are supposed to be respected and they should be supposed to be, they should give police officer time for them to secure us and our properties. So kama mtu anatoka mahali anaenda kuchoma police station, this is not a good show to our country. And si moja, ni wengi. Ni nyingi yenye walichoma. Because there's some politicians who are behind this. Because me, I don't think whether majenzi wanaweza ban police station, wana ban police station kwa nini? That is the security we have in this country. Hatujasema polisi sasa wakuje waue watu. Tunasema wenye wana misbehave lazima wafuate, polisi achukue hatua kwa hao watu. Juu tukienda namna hii kama country, hatutakuwa na country ingine. Hii ndio country yetu. So watu wakianza kumisbehave namna hii vile naona, hatuwezi kuwa hawezi onekana mzuri na tuta lose this country because of mishandling of this majambazi. Hii sasa si Gen Z, hii ni majambazi because police are afraid when they do something to them. IPOA ako hapo, court ako hapo, sijui watu wengine wanaangalia, wananchi pia wanapiga kelele, the same same wananchi wanataka mapolisi wawalinde. Kama tunataka mapolisi watupee security, good security, lazima tuwa respect, lazima tuonyeshe njia mzuri tunataka Kenya iendelee mbele. Hatuna country ingine, hii ndio country yetu, lazima tulinde sisi wote tukisaidiana na ma security kama police officer na hao watu wengine. Na kama tumeendelea ati tunapiga hii sekta ya security, police sector, ati police sasa anakuwa stranded, hakuna mwenye anasimama na yeye. Sasa hatujui sisi kama wananchi, hatujui kitu yenye tunafanya. Lazima tupee police support ili wafanye kazi mzuri kwa watu, kwa Wakenya. Lakini kama tunawapiga na maneno kila mahali, wengine wanachukuliwa hatua, wanapewa uoga. Sasa polisi ako na uoga, hawezi fanya kazi yake vile inafaa. Hata kama anaona mtu anafanya kitu mbaya mahali, hawezi chukua hatua juu wananchi pia wako against polisi, pia wanataka au mapolisi pia wafanye nini? Wapewe security, watulinde. That is not the right direction. The right direction is tupatie na security nafasi ya kutulinda. Asante sana.